Ni muhimu mtu yafanyie kazi ili uwe clear na malengo, kwa sababu usipokuwa na malengo ni vigumu kweli kweli mtu kuweza kumaximize kwenye hii biashara. Sasa ukishakuwa una malengo, maanake then you are ready kuanza kupiga kazi. Na kwenye kufanya Forever watu wengi mno wanaifanya gizani, blindly kabisa, gizani, kwa sababu mtu hafahamu vizuri watu gani ambao anataka kuintroduce kwenye biashara, hana records za watu ambao ameshawa introduce, hana records za watu ambao wako pending, yani information nyingi sana inapotea. Na why information nyingi inapotea? Kwa sababu mwanzo mtu wa kuandika nini, orodha, list. Na kuwa na list ni kitu muhimu mno, na leo tutafocus kwenye kuongelea contact list and there's no one better to talk about contact list. Ni mtaalamu wa kuandika, mpenzi mkubwa sana wa kuandika. Anaandika vitu vingi sana mara 100 zaidi yangu mimi, yaani hadi wale prospects anawatumia message zile 20 ngapi nao anawarekodi. So naomba mnisaidie kwa makofi makubwa sana nimkaribishe really share na sisi a very important part ya hii training yetu ya leo, which is contact list, na we're recording it, so I know ambao wamemiss watawatch the recording.
Asante sana. Hello everyone. Hi. Okay, sasa tutaongelea kama alivyosema sehemu ambayo mimi I consider to be the most important kwenye kujenga biashara. Na when you talk about kujenga biashara, ukiongelea biashara yoyote ile, it will need you kuwa na people. Umeona, biashara yoyote. Sasa umefungua duka leo, lazima uwaze who are the people ambao na target kuwauzia. Naanza kutengeneza vitu vyangu, who are the people ambao na consider watanisaidia kwenye biashara yangu. And especially kwenye biashara yetu ya network marketing, kwa sababu the whole concept ni network. Otherwise inakuwa ni kama kazi nyingine, ajira nyingine ya kununua products na kuuza. Lakini because we want to do more, we want to maximize kwenye potential ya biashara yetu vizuri, lazima tu consider that part ya network vizuri. Now mara nyingi sana hii kitu ya contact list inaweza ikawa ushaisikia sana, of course, for sure. Inaweza kama ushafanya for sure, wote mna contact list, eh?
Somehow.
Contact list ambayo ni wewe mwenyewe umeridhika nayo mpaka sasa hivi. Mkono. Eh, hujaridhika nayo, lakini at least unayo, kuna sehemu umeandika na wewe kuna sehemu umeandika. Okay, sasa all of us tukianza tu biashara, the first thing we are told is who are the people you know. Fikiria nani unafahamu. Na hiyo pia inawezekana mara nyingi mtu pia umeiwaza biashara hata kwa prospects wetu. Saa nyingine wanawaza kama vile my business is all around watu mnawafahamu. Ndio maana mwingine anakuambia mimi sifahamiana na watu wengi, kwa siwezi kufanya biashara. Kwa sababu gani? Anachoona ni wale watu wanaowafahamu kwa sasa hivi. Lakini contact list is way beyond that. Na hapa leo we'll go in great detail kwenye kuangalia namna gani you can have kwanza a comprehensive list ya watu unaowafahamu, lakini how you can also go beyond. Kwa sababu kwa mtu ambaye mimi niko kwenye biashara for over 10 years, hata kama nilikuwa nafahamiana na watu wengi kiasi gani, lazima nitakuwa nishawamaliza in the first 5 years. Siwezi nikaendelea nao mpaka leo. Kwa what happens when list yako uliyoandika ya mwanzo imeisha? But again, mimi mwenyewe nikikumbuka my own experience, wakati nimeonyesha mara ya kwanza nikaonyesha umuhimu wa contact list, the first list niliandika it had only about 20 30 people. Na mwanzoni tunashauriwa kwamba sit down and write a list of 100 people. But most of us mwanzoni list ya kwanza haifikaji 100 people. And we'll talk about why is that important na vitu gani vitasaidia iweze kufikia na kupita na usiwe na challenge ya kutokuwa na watu at any moment. Sasa mwanzoni kabisa, because we have known kwamba watu ni muhimu, we cannot build a business bila network, bila people in our network. So how do we go about it? Na mara nyingi I would first want to share about the three types of business owners. Kuna wafanyabiashara wa makundi matatu, yaani unaweza ukawa in any of the three ambazo nitazionyesha hapa. Sasa tunapozipitia hizi three groups, wewe jiulize, where are you right now? But most importantly, where do you want to go? Wapi unataka kugrow kufikia? Kwa sababu we have people ambao wanaanza biashara wanaitwa the posers. Na this is as explained by Eric Worre, mtu ambaye ni a very powerful mentor kwenye network marketing. Akasema posers ni watu ambao unajua saa nyingine unaingia kwenye biashara and then you're told to write a list and then unasema no, mimi nafahamiana na fulani fulani fulani. Kwa immediately umewaza kwenye akili yako, you didn't bother taking a book kuandika hao watu, ukaanza kwa contact, and then inawezekana by luck mmoja wao akakwambia I want to know more about the business, akaja kwenye presentation, anaweza hata akajoin na akawa vizuri, but you never wrote a list.
Haukupitia hiyo process ya kuandika list, uliwawaza watu kichwani. Na kumbuka ubongo wako at any moment hauwezi ukawaza zaidi ya watu 20. Kwa mara nyingi utakutana na mtu anakuambia mimi bana, watu wangu wote labda they are negative, lakini aliwafikiria ni wale ambao wamefanya mental list. Yaani haja take the time ya kukaa chini na kuandika a proper contact list. Unaweza mtu ukafanikiwa kwa namna hiyo, lakini that is just by luck. If you bump across mtu ambaye yuko vizuri, lakini you are not taking your business mikononi mwako kwamba unataka ifanyike the way you want it to go. Na we are here not to be watu ambao tunasubiria luck, but sadly 80% of business owners wapo kwenye hii group ya posers. Sasa jiulize, na hapa posers unaweza ukaassume kwamba either ni mtu ambaye hajakaa chini akaandika list kabisa, amewaza watu kichwani na labda ameanza kufanyia kazi. Okay, thank you. Au inawezekana umekaa chini ukaandika list lakini about just 20 people. Hapo pia you're just operating kwenye luck kwamba nao watu wangu wachache ambao mimi najua ni watu wazuri, watafanya vizuri, and hiyo pia inakucategorize kwenye group ya posers. But eventually mtu baada ya kufanya hivyo and then ukagundua kama vile this is not really building a business, unaweza ukaamua kumove to the bigger stage ambayo ni the second stage tunaita ya amateur. Amateur ni mtu ambaye ana grow kwenda kuwa bora zaidi, lakini sio kwamba yuko chini sana, yuko tuseme average, yani tuseme ni kama average level. Sasa amateur kwenye biashara ni mtu ambaye ndio amekaa chini akaandika list. Inawezekana ndio list yake ikawa ni about 100 people. Na the challenge ambayo inakuwepo kwenye huyu amateur ni unavyoendelea kuifanyia kazi hiyo list, unavyoendelea kuwapigia watu simu, leo umepigia watu watatu, watu watano, unakutana na no no nyingi, unakutana na negativity nyingi, unaanza kupata wasiwasi, mbona list yangu inaisha? Watu wangu wakiisha nitafanyaje? Umeona? Kwa hiyo inaleta anxiety ambayo inafanya hata ile speed ya mtu kuifanyia kazi list yako inazidi kushuka as days goes. Huyu mtu ana worry about what if I run out of people. Umeona? Yaani anawaza kwamba kuna hiyo possibility ya kurun out of people kwa sababu ana limited number of people ambao amewaandika. But kumbuka, yani if anyone yuko kwenye stage ya namna hii, kumbuka there is no one ambaye yuko kwenye biashara for 5 years or more ambaye amefanyia kazi watu wanaowajua peke yake, yaani watu ambao walikuwa wanawajua at that moment peke yake. Because sometimes you wonder kwamba mtu ambaye yuko well connected, ambaye labda ana watu wengi sana wamemzunguka, atafanya vizuri sana kwenye biashara zaidi ya mtu ambaye hana. But that is not necessarily. Mimi nikiangalia hata over the years, most of the people ambao walijoin in the business, there are people ambao I never even had kwenye list yangu ya kwanza, but eventually they became part of my list. Kwa sababu usipokuwa amateur ukaamua kugrow zaidi, then you choose to become a professional. And what does the professional do? Professional hasubirii luck kwa wale wachache ambao anawajua, hasubirii kwamba labda haogopi kwamba kuna siku nita run out of people. Kwa sababu gani? Amegundua kwamba building a list and building my prospect list is the most important skill kwenye network marketing. Yani kujenga namba ya I mean kujenga na kuzidi kuongezea hii na ni list yetu ya prospects is the most important part. Na ukichukulia as the most important, ina maana pia you learn the skills, kwa sababu vyote hivi ni skills tu. Yaani sio kwamba ni mtu tu unaamka kwamba mimi niko connected nafahamiana na watu wengi. No, it's just some things ambazo unaweza ukaziweka kwenye akili yako ukazifanya kwamba hizi ndio vitu nataka nivifanyie kazi, and you'll become a professional. There's not a month ambayo utakuwa ume run out of people to talk to. Labda tu run out of time kwamba sijaweza kujipanga vizuri kuongea nao, au labda sijaweza kupanga vizuri what I should tell them. Lakini the first thing ambacho tunataka ku make sure kwamba you don't have challenge ni kutokuwa na watu wa kuongea nao. And how can you build to that? Kwa sababu ukifanya hivyo umejiwekea uhakika wa mafanikio yako. So we talk about hatua nne, step nne muhimu sana ambazo zitakusaidia uweze kujenga list yako endelevu as a professional. Usi run out of people. No matter tunaongelea leo au hata tukiongea tukikutana 5 years from now, still hautakuwa umewamaliza watu wako. And what are the most important things? Cha kwanza kabisa, it's something ambacho mara nyingi sana, especially in this era ya social media, mara nyingi wengi hawajafanya. Mimi nakumbuka enzi zile 5 years ago ambapo there was no Instagram kihivo, Facebook prospecting were not doing as much. Kwa the first thing you did ukianza biashara ni lazima hiyo list ya watu 100 iishe. But kwa siku hizi inawezekana kuna watu wengi wetu ambao wamejoin, hata kama sio wewe, labda someone amejoin kwenye timu yako, lakini it has been 3 weeks, 4 weeks, hajawahi kuandika list yake ya contacts. Labda ameanza kupromote Instagram, ameanza ku connect na watu kwenye nani inbox ya Instagram, lakini hajakaa chini na kuandika comprehensive contact list yake. Sasa imagine all the potential ambayo inapotea just because mtu hauja think deep kwenye kufikiria na kuandika contact yako, kwa sababu the sure thing is kuna watu wengi sana that you already know today ambao hii biashara is for them. Lakini pia gundua hawa watu unawafahamu ambao this business is for them, they are also connected na watu wengine pia. Kwa baadaye unaweza ukajikuta 3 years later mtu ana join in someone's business, unakutana naye Success Day, lakini wewe ulikuwa unamfahamu and you didn't put them kwenye list yako. Kwa nini? Kwa sababu you didn't take the time ya kuandika comprehensive contact list. Haujaichukulia hili zoezi seriously, ukasema I can still prospect on social media, nitapata watu wapya, watu wangu wananiboa, I don't like my watu walionizunguka. Kwa hiyo ukajipa excuse ya ku get away from writing a comprehensive contact list. So what is a comprehensive contact list? Yani ili iwe imekamilika, vitu gani, hatua gani uzichukue ili uweze kuiandaa? Cha kwanza kabisa, kwanza tunaongelea you need to take time to do this. Yaani inabidi ujipe kabisa kwamba this is the moment. I remember kuna siku kwenye training moja tulifanyia Holiday Inn. Yaani ile muziki tunawekaga muziki mlaini wakati mtu unaandika malengo. We did that for contact list. Yaani mtu pitia simu yako jina baada ya jina, wakati umetulia, upo zako tu mwenyewe, the thing you're doing is just contact list. Unaweza hata kuweka data off ili focus. Kwa sababu gani? That is your network, that is your money. There's someone in there ambaye anaweza akawa your manager kwenye biashara yako. What if haumwandiki? What if ukamova go just because you are too busy, you are rushing through the process? Kwa take time. Kama haujawahi kukaa chini ukatumia dakika 30, even an hour kuandika contact list, do that. Take time out to do that, kwa sababu it's a very important step ya biashara yako. But again, jiandae vizuri before doing that, kwa sababu your contact list has to be like written down. Ndio kuna watu wanapenda sana online Excel au nini, but contact list is the exception. Hiyo iandike kwenye paper, kwenye kitabu, na ndio maana it's important first to choose the right book. Mara nyingi unakuta mtu mwingine ameandika contact list kwenye zile za notebook zile za blue ambazo rahisi kuloa, rahisi karatasi kuchanika, rahisi hata kuwa misplaced somewhere. Lakini that is your money, that is your document ambao unataka ndio ijenge biashara yako kubwa. Kwa hiyo you have to choose a nice notebook. Unaweza ukatafuta kitu ambacho kwa kama hivi, a hard notebook ambayo nene kidogo, ili usiwe na vikorokoro vingi, yani vinotebook vidogo vidogo vingi ambavyo vina listi ndogo ndogo, because this is a growing document. Itaendelea kuongezeka na tutaongelea baadaye unaiongezeaje, lakini find something ambacho kitakusaidia for longer. And again, one way ambao na mimi nimeandika kwenye hii, this is mine, a contact list as well. Unaacha nafasi kila baada ya neno. Unajua unaweza ukatumia ile ya kwenye First Steps to Manager, you can print those out. I did that as well. Kuna very big part ya biashara ya kwenye biashara yangu which nilichokuwa nafanya na photocopy ile page ya Who Do You Know list kwenye kitabu cha mwongozo wa kwenda manager, and then you can buy a file fulani dogo dogo ambayo inaweza ikafit kwenye begi, kwenye pochi yako hata, au sio kubwa sana, yani size ile ya A4 tu, sio bulky, and then you keep adding those papers kwenye hiyo file yako. That is a very good way of organizing your Who Do You Know list, kwa sababu ile pia imejipanga vizuri, ina sehemu ya jina, ina sehemu ya namba ya simu na how you know the person. Kama unaandika kwenye notebook the same, iwe ina hiyo sehemu pia, iwe inakupa hiyo nafasi ya kuandika jina, namba yake ya simu na what do you know, something about huyo. Umeona, yani kitu ambacho kitakusaidia kukukumbusha about huyo mtu hata unapoendelea kumfollow up. Kwa hiyo mimi kwa mfano kwenye hii notebook kila baada ya jina naacha space ya kama nani mistari mitano, because I know hata baada ya kuwa naanza kumfanyia nani, kumuonyesha biashara, that is a place I can write kwamba mtu nishamtumia video, ashaenda kwenye BOM, yuko kwenye stage gani. Kwa hiyo inakuwa very easy kufollow up watu wako, kuangalia nani amefika wapi, if everything kiko kwenye one place. Kwa either a book au ziphotocopy zile list za kwenye Who Do You Know, afu tengenezea kwenye file. That is another very good way to do it. Kwa it has to be written down in one place ili iwe rahisi pia kuifuatilia. Lakini pia think everyone. Fikiria kila mtu that you can think of.
unavyokuwa unaiandika hizo list. Lakini na kuna hizi acronyms mbili ambazo nitazionyesha hapa which are very powerful kwenye kusaidia kufikiria watu wengi zaidi, ili iweze kusaidia kufikiria watu wengi zaidi, because as I said mwanzoni tu ukikaa ukafikiria, akili yako itakupeleka kwenye 30 people ambao labda ndio ushawahi kuwasiliana nao in the last year, lakini you know a lot more people ambao inawezekana bado haujawawaza. So the acronym ya FROGS kirefu chake ni nini? FROGS, F R O G S. Think your friends. Hapa kwenye friends, yani nenda deep. Fikiria kwanzia ulipokuwa mdogo, uko level za kindergarten, nani friends wako walisoma nao kindergarten? And then nenda kwenye primary, nani mlikuwa nao around muda huo uko that age? Fikiria, na ndio maana tunasema saa nyingine kata kamziki kadogo ili kakukumbushe so that you don't forget someone just because you are rushing. Fikiria kuanzia hizo nani levels za primary, ulisoma naye primary, ulisoma naye secondary, yani level zote ulizosoma. Don't forget tuition. Muda wa secondary inawezekana umepita kwenye matuition kibao kibao huko, ulikuwa unakutana na watu wa shule zingine, mapen pal wa wakati wa shule nzima, mnaandikiana barua na communicate na shule zingine. Yani if you think like that, there's a lot of new people watakuja in your mind. Unaweza usiwe na namba zao, no problem, lakini write them down, kwa sababu that will, yani there will be always a way ambao unaweza kupata namba yake through someone else. Lakini if you don't write them down, kuna siku huyo mtu atakuwa key kwenye biashara and sio wewe uliyemleta. Unakuwa think relative, I mean think friends wote uliosoma nao, kama umeshaanza kufanya kazi, kazi zote ulizozifanya kuanzia field wakati wa chuo mpaka kwenye ajira, who are the people that you work with? Have you really written down everyone, au umeandika tu wale watatu ambao ndio ulikuwa una communicate nao zaidi? Yani this is a place that you can mine watu wengi wengi sana, mpaka unao interact nao kwa sasa hizi, write them down pia. All of that watakuwa kwenye category ya friends. And then go kwenye next ni relatives. Relatives mara nyingi tunawachaga mabibi, lakini write down even bibi. Ukimwandika bibi utawaza labda jirani ambaye unaonaga naye, unamsalimianaga naye ukiwa unaenda kwa bibi. All those things zinazidi kukuconnect na new people that you are connected. Those are your network. Na wanasema network yako ni your network. So think about your relatives wote, aunties, uncles. Yani unajua when you're writing this list, cha kwanza cha muhimu, as you're writing it, don't think kwamba huyu mtu nitamwambiaje. Just think kwamba I need to put this person on paper. Kwa sababu gani? Ukimwacha kichwani hata kuruhusu kufika kwa the next person. Yani the more people you download kutoka kwenye akili yako kwenda kwenye karatasi, ndo wanazidi kufungua akili yako kupata watu wengine. Wengine wanaweza ukawaandika hapo hata usiwaonyeshe business, lakini they were important to be written down kwa ajili ya wewe kufungua mind na kufika kwa wengine. Kwa think aunties, uncles, bibi, babu, brother, sister, cousins wote, yani you can come across watu wengi sana simply by kufikiria relatives wako wote. And then think occupation. Hapa kwenye occupation utaangalia za kwako, yani wewe umeshafanya kazi wapi na uliconnect na kina nani katika kazi zako. Inawezekana alikuwa bosi wako, alikuwa mtu alikuwa anafanya kazi chini yako at that moment, alikuwa ni colleague tu. Inawezekana ulienda kufanya presentation somewhere ya kikazi ukaconnect naye, hata afanye kazi na wewe, lakini all those are watu ambao umeconnect nao through occupation. On the same note, who do you know ambaye ana occupation fulani? Kwa hiyo you can start thinking one by one, na ile memory jogger ya forever imesaidia sana kwenye hii kazi. Who do you know ambaye ni lawyer? Who do you know ambaye ni doctor? Who do I know ambaye anafanya biashara? Who do I know? Yani hivyo inaweza ikakufikisha ikakuongezea hata five more people just by thinking occupation wise. Nani namjua ambaye ana occupation fulani? After occupation tunaenda geographically. Sasa kwenye geographic utafikiria who do I know? Unaweza ukafikiria ki regions kwanza. Wewe upo Dar, lakini inawezekana kuna mtu unamjua yuko Zanzibar, kuna mtu unamjua yuko Tanga. Ukifikiria hivyo, again new names will come. Yaani hichi kitu unachofanya hapa, mimi what I recommend, write them down hizi frogs zote, so that when you go and start writing your list, hauachi sehemu, yani you don't leave any stone unturned. Unagusa maeneo yote haya. Kwa think regions, lakini pia we are in global business. Think global. Who do I know anaishi Kenya? Who do I know anaishi Dubai? Who do I know ana ndugu? Inawezekana hata sio directly connected na wewe. Ndugu wa fulani anaishi Dubai. You know that person hata kama you don't know them face to face.
Write them down, write them down. You keep building up your list. Geographically hapo pia itakupa watu wengi sana, watakusaidia kuanza kuipeleka biashara yako nje pia. And then mwisho, socially. Sasa hapa, before even kwenye sijui social media, hapa tunafikiria, tunaongelea social networks. Uko kwenye kikundi gani? Unaona, inawezekana mna group nalo kwenye WhatsApp. And because all of us, we are part of a certain group, labda mna chat huko, mnaongea vitu vingine, but who are the people there ambao you can also share the business with? Ukifikiria hivyo, there's a lot you can come up to. Ukifikiria jumuiya, social jumuiya, kanisani pale, who are the people ambao niko connected nao? Yo, yani maeneo haya, sijui majirani, socially connected now. Hapa kwenye geographically pia hata majirani they can fall, but even socially, watu wote ambao waga mna associate nao kwenye upande wa social events. Think about them, write them down. Ukifuatisha hii style hautapungua watu 100 kwanza, lakini pia immediately you can use the second acronym, hiyo tunaita STEAM. STEAM inakusaidia pia kuongezea watu wengine. And how is that? STEAM inakufanya uwaze, who do I know yuko kwenye sales? Either ashakuuzia kitu au ushamuona anafanya vitu vya kupromote anything, yani yuko kwenye anything kina associate na sales. Write them down. Who do I know yuko kwenye training, let's say training au teaching, anapenda kufundisha, ashakufundisha kitu, au you know yuko kwenye shughuli ambayo anafanya mambo ya training au vitu kama hivyo. Who do I know who is enthusiastic, ana hamasa, raha kukaa naye, raha kukutana naye. Inawezekana hujamwaza kwenye hizi, but again another name can pop. Take your time, na ndio maana tunasema take time out. Jipe dakika kadhaa kufikiria, who do I know ambaye ni enthusiastic? Who do I know ana a good attitude? That is what A stands for. Kwa sababu you want watu wenye good attitude wawepo part of your business. Who do I know who either needs money au they want money? Whether unajua ana challenge fulani, anataka kuongeza kipato, inamaanisha they either need money or they want money. Hii njia ya kuanza watu wa namna hii pia itakusaidia ku prioritize hii list, kwamba sio tu umeiandika, lakini pia watu ambao wanafall kwenye hizi unaweza ukawastar kwenye hiyo list yako ili uanze nao immediately zaidi. Either mtu ambaye anapenda, anahitaji hela, ana a very good attitude, yuko enthusiastic, yuko kwenye training au kwenye sales. Make sure hao watu wako mwanzoni kwenye watu unaodeal nao. So when you go through that, utajikuta tayari kuna watu wengi sana ambao wameongezeka, and inawezekana ukajikuta kuna wengi ulikuwa umewaacha just because you didn't think deep without prejudging. Mara nyingi sana as we are writing the list, kwa sababu mwanzoni tunasema anzia kwenye simu yako. Ukimpitia mtu unasema, "Ah, bana, huyu nilishamsikia akisema hataki Forever, hataki vitu vya network marketing. Huyu nimemsikia anasema kitu negative about C9." Huyu, yani unaweza ukaprejudge ukamwacha kumwandika, but don't prejudge everyone. Mtu ambaye amekwambia kwamba hataki kufanya, hata kama afanye network marketing, write them on the list as well. Si lazima ifanye leo, lakini they could use the product. And also people change their minds. Mi kuna dada mmoja wakati nimecommunicate naye mwanzoni akaniambia, yani hayo madawa mimi sitaki kwa ajili ya C9, kwa ajili ya kupunguza uzito. But today she's on day 2 ya C9. Na hicho kitu amekisema just juzi. Kwa nini? People say things kutokana na level ya understanding yao. It's not kutokana na ameshaamua au amesha seal the deal. No. Ukimpa the right information, their minds will change. Kwa hiyo don't prejudge someone kusema kwamba yule alishafanyaga nini, kwa hiyo sasa hivi hataki tena Forever, hataki tena biashara za namna hii. No, just write them down. Have a big list ili usiwe na chance yoyote ya kurun out of people. Lakini kuna njia nyingine ambayo pia tulifundishwa ya kusaidia kuongeza watu wengine, inaitwa think names. Yani unaweza ukafikiria out of the people ambao tayari ushaandika, labda mmoja hapo anaitwa Elizabeth Liwa, unaweza ukawaza, okay, nani mwingine najua anaitwa Elizabeth? Inaweza ikakufanya uwaze Elizabeth mwingine ambaye inawezekana haujamwandika. Nani namjua ana surname ya Liwa? Umeona, kwa sababu kuna mwingine hata sio related nawe na wewe hapo hujamwandika, but itakuja jina lingine. Kwa think names. Ukifikiria jina lingine Joyce, who else do I know anaitwa Joyce? Umeona, and that way you are giving your mind a chance ya kwenda kwenye deeper files. Otherwise utaishia na wale wa juu juu tu ambao labda ulicommunicate nao in the last 3 years, but they are not everyone you know. Kwa hii stage ya kwanza ya ku make sure kwamba your list is comprehensive ni ya muhimu kupitiliza. We cannot just go through it tukasema hebu tuende social media before making the most of watu ambao wapo kwenye network yetu.
Yes, kwa kufanya hivyo utajikuta una nani, una tayari watu wengi sana. But again, there is a way unaweza ukaprint Facebook contact. Kuna mtu anajua how to do that? Au ushawahi kufanya hicho kitu? Inabidi uwe kwenye laptop. I'll send maelezo ya namna gani ufanye kwenye laptop yako, kwenye laptop, kwenye page yako. Unaingia kwenye accounts zako pale and then nakulead, unaandika download my data, yani kuna hiyo option utaiona download my data, and then ukidownload ita download contact information yako yote, friends list wako wote pamoja na details zingine. Lakini ukisha download sasa kwenye laptop yako, you can go and print hiyo list ya friends wako wa Facebook. Maana mara nyingi bila kuwepo nao kwa pamoja hivi, ukitegemea tu kuscroll pale kumpata, vigumu sana kufika mwisho, kwa sababu always itakuwa unaanzia mwanzoni, you don't have a chance ya kufika kwa wote. This is a thing ambayo unaweza ukafanya kwa Facebook. Huwezi kufanya kwenye Instagram unless kama kuna njia sijui, lakini kwenye Facebook you definitely can do. Na inawezekana tayari una friends Facebook labda 1,500, hata more than 1,000. Imagine all of them ukawa umewaweka kwenye list ambayo you can start contacting them moja baada ya mwingine. Watakuongezea watu wengi sana. You will never run out of people. The goal is never to run out of people to talk to. Yani isifikie point kwamba you don't have watu wa kuonyesha biashara, au you are in a point ya kwamba watu wangu wote wameniambia no, I don't know what else to do. If you build your contact like that, always utakuwa excited because ume explore all your network, umeiweka kwenye karatasi and you're ready to work. Because saa nyingine mtu unashindwa kufanya kitu au unashindwa kujua what I can do because hii hatua ya kwanza haijakaa vizuri. And ukiwa unaifanya hii hatua ya kwanza, I'm still underlining, don't think nitamwambiaje. That will be the next lesson utakayojifunza. How can you invite someone? How can you contact someone? That tutajifunza. But now it doesn't matter how you do that. The most important thing is that you have them on your list. You write a comprehensive list. Hii ya kwenda kwenye Facebook, kama nilivyosema, I'll show you, nitaitengenezea kwenye a page namna gani unafanya hivyo so that even in the future umesahau, you can still do it. A very, very important factor ya kusaidia wewe kuexplore all the people you know. But on top of that, the second thing that you should do, the second step you should do, baada ya kukaa chini na kutake the time na kuandika list yako yote, go to the second thing. Tunaita think who do they know. It's not just about who you know. Na hapo ndo sehemu ambayo tunakosea sana. We think kwamba huyu mtu hatakuwa vizuri kwenye biashara, so you don't write them. Umeona, you don't write them and inakupotezea nafasi ya kufikiria who do they know. Ina maana kuna wengine hata watano extra pia wana end up not in your list because you only thought about who to know. Umeona? Kwa hiyo as you umeshaandika hiyo list yako, go through each name moja baada ya jingine, jiulize huyu mtu anafahamiana na nani? Again, even if you don't have their numbers, write down. You will ask for the numbers. You will ask for the referral huko mbeleni. Lakini think with each name, who do nani huyu mtu anafahamiana nani? Inawezekana ni dada yako and you know friends wake. Hauna namba zao but you have seen them kwenye shughuli fulani fulani. Au unamjua mtu fulani yuko very enthusiastic katika friends wa kazini wako. We hauna namba yake but write them down ili baadaye uweze kucontact nao. Ukithink who do they know, what is that important? Kuna nani concept moja inaitwa 6 degrees of separation, kwamba all of us, yani the concept inasema kila mtu hapa duniani we are only 6 people away from everybody else. I don't know kama it's a fact, but it's very possible kuwa fact. We are all so connected, 6 people away. Kwa inawezekana wewe ukamfahamu mtu, but if you go to their network unaweza kukutana na someone amazing ambaye wewe mwenyewe usingeweza kukutana naye, but it was only through that connection with mtu. Kwa hii concept ikusaidie kufanya hii process ya pili kwamba think who do they know. Kila mtu unapompitia jiulize, nani namjua, nani anamfahamu ambaye anaweza akaniconnect naye, ambaye naweza nikaconnect naye ili niweze kumweka kwenye biashara yangu au kumpa information yangu. Don't worry about what you say. This is the core principle. Kwa nini uwaga tuna end up na watu 20? Umeanza biashara, umeambiwa go write a list. You come back una list ya watu 20 30, kwa sababu ulipokuwa unaandika ulikuwa unawajaja watu kutokana na uwezo wako wa kuwaambia biashara. If you release that responsibility ya kwamba hawa watu unaoandika I'll have to go show them the business. If you release that, utajikuta unaandika kweli kila mtu unayemjua. Na all of us tuna connection na watu 400 plus. Jiulize kwenye harusi yako, how many people will be there? Most likely ni 400 people. Tena hapo unakuta umekatakata wengine.
Haujawapa mwaliko. Kwa hiyo we are all connected to a lot of people, but why are we limiting ourselves to only 100? Na 100 ambao Forever wana recommend ni just recommendation. Haimaanishi you should not go beyond. Go more than 1,000. Inamaanisha itakupa nafasi ya kuifanya biashara yako actively kwa muda mrefu zaidi. So think, who do they know? But hatua ya tatu again ni constantly kuwa kwenye process ya kuongezea watu kwenye list yako. Because kama nilivyosema, no matter how many people you know, you run out of them kama list yako iko static. Yani kama list yako is not evolving, it's not, no one anakuwa anaongezewa kwenye hiyo list. Na hii pia ikukumbushe kwamba everyone ambaye yuko very successful, mfano Rolf Kipp yupo kwenye biashara for over 25 years. Over 25 years. Hata kama alikuwa anafahamiana na watu wengi kiasi gani, alishaongezeka sana. So your business is not tied to who you know. That is another thing cha kukiunderline in your mind. Mara nyingi tunafanya kwamba bana, I think my business is going the way it's going kwa sababu ya watu walionizunguka au kwa sababu ya watu ninawafahamu. No, it's not about who you know, because every day you can add new people to your list. Sasa why is this important? Tunasema hii document inabidi iwe ni active candidate list, kwamba it's evolving every day, you are adding to it. Sasa ukiimagine kwamba kila siku unaongeza watu wawili kwenye hiyo list, you already have labda umeandika ya kwanza ukafikia labda 500 names au hata 1000, and then kila siku unaongeza watu wawili for 6 days, Jumapili umerest. Ina maana kwa wiki wameongezeka 12. Kwa mwaka that's 600 new people. List yako inawezekana ilikuwa na watu 500, lakini in a year you have a chance ya kuwa na 600 extra people ambao ulikuwa hata huwafahamu before. What is the magic in that? And imagine 5 years of doing that, 3,000 people wapya ambao una nafasi ya kuconnect nao. If you only do two, you get 2 new people every single day. Sasa how can you do that? Kwa sababu this is very important. We cannot rely kwenye biashara yetu na vitu wachache tulionao, and we cannot run away from being networkers. Unajua Jane Leach amechukua nafasi kubwa sana kwenye, I remember mwaka kama miaka miwili iliyopita kwenye ile training ya January tulivyoenda, alisisitiza sana to brand yourself as a professional networker, because you're a professional networker. Na as a networker inamaanisha you're connecting with people. So you cannot be a professional networker halafu you are not connecting with people. Ina maana you are not really a networker. Na tunafanya network marketing, inamaanisha inabidi tuwe professional kwenye biashara yetu. Kwa hiyo inamaanisha professional networkers. And as a professional networker, we don't rely kwenye list yetu ya watu 100 peke yake. We don't rely kwenye watu ambao tunawafahamu peke yake. We constantly add kwenye watu ambao tunawafahamu, because you never know who you connect with na atakuwa vipi kwenye biashara yako. You never know. Sasa how can we do that? Vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya so that we are able to make sure kwamba we add, hata kama sio every day, hata kama kuna siku zimeskip, but ukiangalia kwa wiki unajikuta unapata hii average ya watu 12 kwa wiki. How can you make sure that happen? Cha kwanza kabisa is to pay attention, kwa sababu face to face we meet a lot of people. Wakati wewe unakutana, yani wakati a professional networker akitembea barabarani anakutana na watu, anaangalia possibilities. Lakini mtu mwingine unaweza ukatembea, the same people umekutana nao, but you don't see them as opportunity. You just see them as anybody else. You don't even talk to them, you don't connect with them, and you just go on with your life. Lakini ukijiwekea in your mind kwamba what I do, I'm a professional networker. This is what I do, this is who I am. Kwa hiyo every time you connect with someone, you don't just brush shoulders ukaachana naye. Unaangalia hivi, can I get that person's number? Can I get the connection? Sio kwamba unamwambia Forever hapo. No, the reason is just to get kumbadilisha kidogo huyo mtu from a stranger into someone ambaye una namba yake at least. So how can you do that? Enos will get to share about that because he's the pro at that face-to-face prospecting. Namna gani that you can make sure kwamba it becomes easy for you ukikutana na mtu kuchukua hiyo namba yake. It's something, it's a skill. Kama ambavyo nimesema zote hizi ni skills. And skills are developed. Hamna mtu anazaliwa na skill. Hata ya kuongea tu hatuzaliwi nayo. Imagine sasa ya kufanya hivi vitu vingine kama hivi. So we need to learn. Na the more you practice, the more you get better kwenye kuifanya. So ni sio kitu cha kuavoid. Unajua saa nyingine the easy response ni kuavoid. Kwamba I don't like talking to strangers. Kwa hiyo you avoid it. Kwa sababu gani? Kwanza tulipozaliwa wanasema tunaambiwaga don't talk to strangers. And then ghafla umeingia kwenye biashara unaambiwa talk to strangers. Lazima ilete lugha gonga na kwenye akili. Kwa hiyo kuna skills na vitu fulani ambavyo ni vya muhimu vya kuvifanya ili hiyo process iwe rahisi, and it's a very important process.
Ukiangalia in our business, there's a lot of people about there in the team who were just from face to face prospecting. Yani tulikutana nao face to face and then wakaonyeshwa biashara and then everything can happen. So that is a very vital process. But again, on top of who do you know list and then face to face prospecting, the third most important thing you cannot run away from ni social media prospecting. I know inawezekana wengi wetu tushaifanya hapa. Sending messages kwa watu from Facebook, Instagram, LinkedIn and a lot others. Lakini sana sana you can choose hata mbili ambazo ndo unasema hizi ndo main zangu ambazo nataka kupambana nazo. Whether ni Facebook na Instagram au ni LinkedIn na Instagram, whatever that you choose. But it's very important to maximize on the power iliyopo kwenye social media. There's a lot of people wapo kwenye social media. Ina maana wamerahisishia kazi kwamba even if you're tied somewhere you can't go out with people, which sometimes labda kina happen, then you have no excuse ya kupata watu wapya 12 kwa wiki. That is the goal. 12 people a week wapya ambao ni new connection, brand new connection. So I'll just share with you. I know hapa wengi tushaonaga mara nyingi messages nyingi that we can use on social media. I'll share with you ambazo nimezitumia pia. This lady nilimtumia February mwaka huu. Anaitwa Eunice. Mpaka leo sijawahi kukutana naye. That tena hii February I remember tulikuwa tuko South Africa, tulivyoenda kwenye ile managers retreat. Nikamtumia message, "Hello Eunice, how are you? Great connecting with you here. I always love getting to know new people, sharing ideas na kufahamiana. I'm currently working on a business project." Hii message nadhani mnayo. Kama hauna, make sure I send you because we have them. "I'm currently working on a business project on wellness, show people how one can build a better future part-time with a plan that can help you grow financially and personally. Also, at the same time, enjoy better health for you and for your loved ones. I think this can be something good for you as well. That's why I've contacted you. Would you love to know more?" Yeye akajibu, "Yes, I need to know you well." Sasa sijakuwa namaanisha know it well au nini, lakini ndo alivyojibu hivyo. Nikamwambia, "Great, nitumie namba yako, we'll call you and tutaweza kuona how best I can give you more info on the business." Hii message pia nimeisave kabisa. I send the same to everyone ambaye baada ya kusema yes to any of this information ambayo nimempa. Katuma namba. When we got back, kwanza nilivyokuwa kule nikamtumia audio ya maelezo ya biashara, nikamtumia video, akapenda. When I got back, nikaongea naye kwenye simu. She sent her money, saizi ni assistant supervisor, building her business from Namanga. Until today sijai kuonana naye. All of that is in the power of doing the work ya kuget new numbers every day. This is a number I didn't have in my list, but it was added kutokana na social media prospecting. How many people ambao wako out there, they're just waiting for you to communicate with them ili waweze kuwa part of your business. Go back some months before, mwaka 2018, March, nilicommunicate na Glory. "Hello ma, it's always a pleasure connecting with new people na kufahamiana." Sometimes naishiaga hapa waiting for a response. Kwa huyu naye nadhani alikuwa na muda, Glory akaandika, "Hi Mercy, I'm doing good and you? Sure it is. It's good connecting with new people and that's my year resolution." Nikamwambia, "That's awesome. What do you do? Is it helping you meet new people every day?" Akaniambia, "I work at Vodacom. Yes, it's helping me meet a lot. I'm learning from them." Nikamwambia, "That's great." Sasa hizi ni stories zingine because I know someone in Voda pia. Nikamwambia, "Do you know them?" Akasema, "Yes, we're in the same." Kwa nikamwambia siku nyingine nikamwambia, "Just a quick question. Have you ever spent time understanding in detail the Forever opportunity?" That is another simple way ambao pia nawaulizaga watu. Direct tu kwamba je, ushawahi kuna nani? Akasema, "Oh yes, I've heard about Forever. My sister is one of the members, but she actually buy products for my dad and babu and herself. She's not doing as a business." Akasema yeye ametumia a long time, 2012, dad na babu wanatumia. Nikamwambia, "That's a great opportunity to you too. When was it last you attended a business presentation inayoelezea business? Because from what I see kwako, naona una huge potential to do this business too." Akasema it was 2014, hakupata mtu wa kumwelezea vizuri, akaacha kuattend meetings, vinahitaji sijui backup na nini. Nikamwambia, "That's great." Nika offer a chance ya kumpa 30 to 40 minutes talk ya kumuonyesha kuhusu biashara. She said yes. Nikamtumia namba yangu, akatuma ya kwake, and then one thing led to another, akafanyiwa business presentation, and now as we speak she's a supervisor in the business. All of that imeanza kwenye nini? That initial conversation. "Hello, how are you? Nice to connect with you." So that moment unafanya hivyo, unaweza uka go through 1,000 to get one of those. That is fine. That is your work. You're a professional networker. Who are you networking with every single day?
Social media imerahisishia sana. Even if you don't meet people one face to face, you can still meet awesome people online unavyo connect kwenye social media. And then back again some few years back in 2016 December. Uzuri zina save. This is saved from Facebook. I went there and I saw, how are you? Nice, hello Teddy, mambo, nice connecting here. Safi, how are you? And Benita, nadhani alimuona from Facebook. And then we are great, nashukuru Mungu. Okay. If you die, you do business. Wakati huo we were doing this Christmas body challenge ambao tulikuwa tunai launch for December. So nikamwambia sasa wanasemaga sharing is caring. I have something exciting to share with you kabla hujalala. Nikamtumia hiyo. Akaniuliza inakuwaje hiyo, nikamtumia message inayoelezea zaidi. Umeona about hiyo Christmas challenge. Hii hapa kuna picha ilitakiwa ije hapa before. How can I put it? It's important I show. Oh, nimeharibu window sharing. No, kwenye nani I can see it here. Imeingia hiyo. Baada ya hapo tukapanga appointment siku fulani, namba akanitumia namba yake, and then we met, and then eventually she joined the business, and now as we speak she's the brand new owner wa hili,
Yeah.
yeah, the brand new owner of this car. So just think about what people you could be missing just by not communicating with them. Yani usichukulie just as a task hii kazi ya kuchat na mtu kuchukua namba. It's what you do. You're a professional networker. You don't just rely kwenye list ya watu ulionao. You don't leave that untouched. Unafanyia kila kitu kama tulivyokiongelea pale, but again, you don't just stop there. You go out there and reach out to more people. Hata kama watu wako wa motivate, there's tons and millions of populations huko Tanzania ya watu ambao they have not even heard about Forever before. Au hata wengine ambao they have heard about Forever but they don't know the details of the way biashara inavyoenda. They need you kuwapa hiyo information. So when you're doing the task every day, we kumbuka, it could get you to your supervisors kwenye biashara. It could get you your new managers kwenye biashara yako. So the third thing ambacho tumekiongelea ndio hicho kwamba always add to the list. Lengo 12 people a week waongezeke. Njia gani unazitumia? Face to face is one of them, very important. Social media, very important. But the most important key is to be consistent. Usifanye wiki hii, wiki mbili, and then you stop it altogether. Of course, ukiongelea consistent haimaanishi kwamba you'll never not do. No, hata mimi ambaye nimepata some very good results kwenye hii, haimaanishi kwamba every single day for the past year nimekuwa niko nafanya 20 people every day. No, but still unajiwekea plan kwamba in a week unaweza ukakaa siku moja ukatumia messages watu wengi, so that in a week unajikuta you miss your 10 people ambao ni namba mpya ambazo umezipata. Stay consistent in a way kwamba don't let go of an activity kwa muda mrefu ukaisahau kwa sababu tu hujapata results nzuri. Katika hizo results mbili nilizozionyesha hizo tatu, there's a lot more za watu ambao walikuja kwenye one to one but they stopped there. They didn't do anything. Kuna wengine they never even made it to a one to one. Tumepanga nao and then they never made it. Wengine wamenipa namba, I call them, mwingine akasema no, hapo hapo wapo. You meet them. Kwa hiyo haimaanishi kwamba it will be 100% return, no, but it's extremely worth it to be consistent kwenye kuifanya and add to your list. And then also face to face inaweza ikakusaidia ku make sure kwamba you don't miss your 12 people in a week. Lakini the last very important step, step ya kwanza tumesema you have to write your comprehensive list. Ya pili, ufikirie who do they know ili uendelee kuijazia hiyo list yako. Ya tatu, keep your list growing, expand your list every single day. Ya nne, network on purpose. Again, because you're a professional networker. Kwa hiyo inamaanisha you should not just baki mwenyewe, umekaa mwenyewe mwenyewe. You're a networker, be out there. Jionyeshe kwa watu, connect with people, both online and offline. That is very vital for your business because your business is determined by people. It will grow just as much as you grow your people. Kwa hiyo inamaanisha inabidi tuwe out there. Kwenye online, vitu vya muhimu sana ku make sure unavifanya. Don't just sit there unasubiria like au unasubiria comment kwenye page yako. Like, comment, share kwenye other people's account. Hiyo itakufanya uonekane zaidi, itakufanya uonekane kwamba you are even an interactive person. Unajua tena kuna mtu alisema unaweza ukajipanga kwamba ndo uwe wa kwanza kwanza kucomment kwenye page za watu wengine. Umeona kitu kizuri, just comment quickly.
Kwa sababu mtu akija akaona comment yako tena akaiona it's a good comment, most likely ata click page yako and then ataenda kuangalia, ah, what do you do, wewe unashughulika nini? Anaweza akaenda kuku inbox au akawa mtu anaanza kukufollow baada ya hapo. So like, yani be active kwenye social media yako, whether ni ya kwako ya private au ni ya kibusiness pia. The number of people wanao view page yako inaongezeka every time you interact with other people. Kwa hata page ya kibiashara sio kwamba ndio inamaanisha mtu uwe just on the back una post tu una post, you're not interacting. No, you have to also interact kwenye vitu vingine. Don't be a ghost, yani ku make sure kwamba you are out there, unajionyesha na wewe. More, it's not just about showing your product, show yourself as well. Holding your product, loving your product, recording a video of yourself. Hivyo vitu vyote vinakufanya mtu akuone wewe because you want to network and not just to sell, kuonyeshea vitu, but to network na watu. Na utagundua people do business with people they trust and they think they know. Yani the more they know you, the more they want to do business with you. So what are you giving them njia ya kukujua zaidi? Are you sharing more about yourself as well? Yani ukiwa hivyo inamaanisha even results zako za online zitakuwa kubwa zaidi. Kwenye Facebook kuna magroup kibao, kuna magroup ya kila kitu. Kama unapenda kupika, cooking groups kibao. Kama unapenda michezo labda golf au unapenda labda sijui football, kuna magroup ya watu wanadiscuss hivyo vitu every single day. Are you connected kwenye hizo groups? Na hata ukiwa connected, are you engaging kwenye hizo concept zao? Unajua mara nyingi we are, yani tumejiweka kwamba ukiingia kwenye magroup ya Facebook wewe lengo lako ni kupost adverts zao. Lakini that is not a good way of connect. Kuna training moja ilifanyika juzi ya social media ya mtu ambaye alikuwa anatumia, yani alikuwa anaongelea how to maximize kwenye social media, kwenye Facebook groups. Yani anavyovifanya just from one post inaweza ikampelekea watu 2,000 wanaiangalia post yake na wana connect naye through that post, ambao ana nafasi ya kucommunicate nao. Kwa nini ana connect? Ana post kuhusiana na hivyo vitu. Yaani kama ni vyakula, hata siku na yeye ana post picha yake ya kitu alichokipika kwenye hiyo page. Ina maana watu wanakuona kwamba you're not just there to sell, you're not just there to promote vitu vyako, you actually love watu wanavyovipenda. Kuna group la maua, watu wanaopenda maua, I'm in them also. Group la watu wanaopenda maua. So there you connect with people, lakini pia you can look nani ambaye I can share with them pembeni the business, but they'll be more receptive kama na wewe upo active. Sio umekaa tu kimya and then ghafla unaingia inbox, atasema hawa watu mbona wana kabla wanatoa namba zetu. Hata kwenye hii the same with WhatsApp groups. WhatsApp groups za vitu tofauti tofauti. If you're just silent there, afu ghafla unaingia mtu inbox, atasema huyu mtu ni yani hata kuwa okay kutaka kujibu. Lakini imagine kama naye alipost kitu chake unamwambia wow it's nice na nini, yani you're interacting, atakuwa even more receptive kwenye kusikia what you're telling them kwa pembeni. Kwa really connect with people online, lakini pia connect with them offline pia. Attend events. Yani unaweza ukajiwekea hata kwenye schedule yako kwamba every month najiuliza what networking event nimeattend. What event nimeattend imenifanya ni connect na watu wengine. Because life is all about that, and you as a professional networker, you need to connect with people all over. Activity gani itanifanya niwe na watu wengine? Inamaanisha hata kwenye kitchen party, once in a while go. Lakini when you go, really maximize on it. Kwamba usiondoke pale hauna namba ya mtu mpya. Don't just sit with the people you know. Really go out there na angalia hivi, who can I connect with leo? What new number can I get? Lengo lako ni nini? 12 people every week. Inabidi niwafikie ambao ni wapya nina connect nao. Be out there, attend events, fanya vitu unavyovipenda. If it is labda ni kwenda gym, you need to go to a gym, go, uta connect na watu wapya, labda kufanya golf, kufanya sijui tennis, activity yote, swimming. Do you go swimming? Yani hiyo inakuwa ni unaenda kufanya kazi. You're not just going there to enjoy, but as you enjoy, you also connect. Ikiwa at the back of your mind na ukajikumbusha who you are, a professional networker. Networking is what you do. Umeona? Kwa hiyo inakuja inaanza kuwa rahisi zaidi kufanya. But there are also networking groups ambazo unaweza ukajoin. Mi pia niko kwenye group fulani ambayo inaongelea mambo ya investing. Niliona tu there's a chance ya kujoin. Yeah, I'm joining. Even if I'm there najifunza vitu, lakini every opportunity I get ya kuconnect na new person there, nitaenda naye pembeni and then I'll talk to them. So join those groups, be out there, network na watu, be upfront unapokuwa kwenye event yoyote so that people notice you. Na pia hata baadaye ukija kucontact naye atakumbuka, aha, yule ni fulani, I met them somewhere, na atakuwa na urahisi zaidi wa wewe kuweza kujenga biashara yako. Kwa kufanya hivi, you won't miss your 12 new people every week, lakini pia you won't miss people to talk to every single month. Yani utakuwa active. Na unajua there is a new hope inayokuja when you have people waiting.
For your information. Yani wewe kuwapa maelezo ya biashara. In that moment umefanya prospecting yako ya Instagram, umepata namba zako mpya 10. Those are 10 new possibilities za watu ambao bado hawajakwambia no. So you'll be active kwenye kuifanya biashara yako. Tofauti na ukawaza tu wale wangu 50, wale watu wangu, watu wangu. Kwanza sisi hatuna watu, wote ni wa Mungu. We are only connecting with new people and we have that potential to connect with new people every day. Let's grab it. Na kwa kufanya hivyo inamaanisha we won't miss people to talk to at any moment, because that is the goal. Well, kumbuka, you don't want to be an amateur, you don't want to be a poser. You want to be a professional. Umeona? Na I'll also share with you the soft copy ya kitabu cha GoPro, which tunapoendelea kujifunza hizi skills tofauti, there's just so much that you need to learn in Forever that you need to master. Saa nyingine usijiconfuse na vitu vingi vinakuchanganya. Just focus, na ndio maana tunajifunza hii seko katika hizi hatua kwa hatua. Focus kwenye kila kitu katika hivi vitu vichache ambavyo unahitaji kuvimaster. Cha kwanza that you need to master is setting your goals vizuri, because without goals there's nothing that will wake you up in the morning. After that, and hey, how do I get my list together? How do I get my people together? To make sure kwamba every month nina watu wa kuwaonyesha biashara. Ukiweka hiyo vizuri, the next step tutakuja kwenye unaongea nao vipi. Sasa again, hivi vitu viwili ambavyo vitakusaidia sana kwenye hizi trainings, but again kwenye kitabu cha GoPro wameongelea hizo skills unazozihitaji hivyo hivyo. Unahitaji ya kwanza ni kupata watu, ya pili inviting. Kwa hiyo utajifunza hapa, lakini pia read that book ya GoPro. Unaweza ukasoma chapter by chapter. You don't have to finish the book in one month. Soma chapter by chapter ili uifanyie kazi, uiunderstand. Hivi vitu tulivyoviongelea vyote vifanyie kazi leo, yani don't sleep before really going back. Kama hauna notebook kama hii, then jiwekee kabisa plan kesho, I need a notebook better than this, au ukaprint ile sheet za kwenye Google Notes ya kwenye kitabu chako cha Manifest to Manager. The most important thing, have an organized list. Jiwekee steps za kumake sure kwamba unaiongezea hiyo list every single week kwa kutumia either ni social media prospecting au ni face to face. Now I'll welcome our amazing leader Enos, ambaye he's very good kwenye face to face prospecting. Of course, a lot has to do with his attitude, lakini pia a lot had to do with experience ambayo ameifanya katika kufanya hiyo. So now inakuja kama second to nature, kama second nature, yani kama tu normal conversation, kama unapokutana na mtu unamwambia mambo poa. Yes, sasa ndo inaenda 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 mpaka anapata namba yake. So I welcome him to come share your part ya face to face prospecting. How can we add more numbers through that method? Alafu pia he'll also close the session. Thank you.
Thank you very much. I hope jamani tumepata mzuka wa kuprospect Instagram, especially everybody in this room here ameanzia Instagram guys.
Yeah.
Yani wote wenyewe tukirudi juu huko chanzo chenu kwenda up upline, Teddy, social media, Gisela huko, zingatia huko, Pendo yule alijoin huko juu ya upline wao, all of you guys tulikuwa tufahamiani before.
Yeah, zingatia. Pendo. Yeah. Social media.
Kiasi kwamba mtu akijoin leo, si akijoin Mage si mtoto wa Glory huyu, ona ni Instagram eh.
Yeah. Glory, glory.
Ehe. Naona. Kwa hiyo lakini mtu ukija leo unaweza ukadhania labda tulikuwa mabesti tangia miaka mingapi, lakini few years ago tulikuwa tufahamiani from Instagram. And one statement ambayo Eliza amesema, mimi naomba ni underline, ni can you imagine how much you can miss kwa kutofanya hivi vitu? And how many supervisors you can miss? How many Vanguard drivers you can miss? Kwa kutofanya nini? Kwa kutotuma nini? Kutuma message.
Yeah.
And one thing about Instagram, yani huwezi ukawamaliza watu. Kwa hiyo yani hamnaga fear kwamba labda hivi vitu tuvifiche ili watu wasifanye, ili tupate sisi.
Mm.
Yaani watu ni wengi huko jamani, hatuwezi tukawafanya nini tukawamaliza. Yaani hata wote tukasema tunataka prospect watu wa Dar es Salaam tu, unajua ni mamilioni ya watu, millions of people, hatuwezi tukawamaliza.
Mm.
Na ukiwaza the way Instagram ina combine sasa the whole world of billions of people. Kwa kama kuna access ya watu wote hao, then there is no reason ya mtu kukubali kushindwa kusponsor. Unajua hizi ni steps ambazo zinakufanya baadaye unajikuta every month una sponsor. Na ukiweza kuwa na hiyo consistency ya kusponsor kila mwezi, then utaenda vizuri mno. So back to the point of face to face prospecting, njia ambayo watu wengi sana wanaipenda. Wangapi ambao tunaipenda face to face? Yaani kukutana na mtu hivi natamani ni interact naye. Yaani unaipenda. Teddy anaipenda. So watu wengi hawaipendi to be honest. Na reason ameelezea Eliza, tangia huko mdogo, mama, Mjomba, shangazi, nani, ukiwa unaagwa shule, everybody, kila mtu warning ni moja tu: usizoeane zoeane na watu usiowajua, usiongee na watu usiowajua. Kwa hiyo generally mtu usiyemjua kwako wewe ni threat. Ni threat. And again, ukiigeuza ile threat inabadilikaga pia inakuwa nini? At the same time pia vile vile. Lakini sisi kwa sababu ni wafanyabiashara, lazima tujifunze namna ya kuinteract na watu na tujifunze namna ya kuinteract na watu kibiashara ili ikusaidie uweze kwenda vizuri nini kibiashara. And it's very okay pia mtu kama unapenda ku make new friends for the sake of just to make new friends. Kuna mtu ambaye anaweza akawa anatamani to make new friends, hiyo pia ni sawa, but mimi nitaongelea zaidi kwenye upande wa nini, biashara. Mimi most of the times nikiwa na kitu ambacho sikipendi sana, mimi nikiadjust, yani naona nipo kibiashara mno, all my interactions, kila nayemsalimia kichwani nawaza business, and sometimes nikiona hamna uelekeo wa business, then naweza nikamsahau. Sio tabia nzuri, lakini let's talk about wewe ambaye leo hii unataka kujifunza skills za namna gani ya kuinteract na watu ili uweze kwenda vizuri kibiashara. Vitu gani vya msingi vya kuzingatia? Sasa hapo na hii topic yangu ambayo naipenda sana. The first thing ambacho inabidi ukizingatie kichwani, again the underline ambacho Eliza amekisema, it's more of a skill than a talent. More of a skill than a talent. Mi kama mimi sijielewi mimi ni mtu aina gani. Sometimes waga sielewi, kuna ambao wanasema mimi naongea, kuna ambao wanasema mimi na interact na watu vizuri. Mimi sijielewi. Because nikirudi nyuma huko tena najiona kwenye maisha yangu, sijui mimi nasemaje, unasemaje?
Ni kwa sababu unajicompare na your family members.
Maybe ni kwa mfano mimi tukikaaga nyumbani hivi, I'm the quiet one.
Yes. But generally unaongea compared to the rest of the population.
Maybe.
Maybe when you're with your family, you are the quiet.
Mimi ndo mpole. Mimi ndo mpole.
Kwa sababu wao wanaongea zaidi.
Yes, because all they talk.
Ehe.
Lakini when you're with us, you talk,
Yeah.
Naonekana naongea.
but you have a very good interaction skill.
Easy, eh?
Sana, sana, yani sana.
Now, I'm glad again umesema skill. So I'm not sure kama ni talent. Because nikirudi nyuma huko again in my life, kuinteract na watu hakikuwa kitu ambacho kwangu mimi kilikuwa ni natural like that.
It's experience.
It's a skill ambayo ibidi nianze kulearn. Na nilipoamua ya kwamba nataka niwe vizuri kwenye kuinteract na watu, one thing I can advise ni always anza mazingira marahisi. Unataka kujifunza namna ya kuinteract na watu, namna ya kucollect contacts, ndio? Wala usianze na yule mtu ambaye umekutana naye kwenye lift kapendeza na suti. Atakutisha. And confidence yako ikiwa chini inakuwa shida kuinteract. Go low kwanza. Go low ili uanze ku practice. Mimi I remember clearly kabisa. One of my biggest practice area always imekuwa ni sehemu za ambapo nahudumiwa kwenye restaurants, ananihudumia yule. And I remember Millennium Towers pale chini kuna viofisi vi restaurant vingi pale. For one of my practice area ilikuwa ni hiyo. Wale watu ambao nini wananiserve pale. Sababu mtu anayekuserve, always remember, mtu anayekuserve wewe kwake ni nani? Mteja. Ndio unamletea hela pale. Ameshakupandisha huko juu yake, sawa. Kwa hiyo that's a good practice area. Kwa hiyo cha kwanza anza kudeal na wale ambao ni nini? Ni rahisi. Usianze kwanza na zile areas ambazo ni ngumu. So ukianza na ngumu utakuwa yani utakuwa intimidated sana, utashindwa kuiendeleza hiyo skill yako. Kwanza tuna wale ambao ni rahisi. Natoa mifano mibaya, lakini ndio mifano haya ambayo mimi nimetumia. Go for walinzi. Yaani ukiingia hapa wakati unapanda hili jengo, greet yule mlinzi, msalimie vizuri. Because unataka kupractice hiyo skill ya mimi kuweza kuanzisha communication na watu, sio? Kabla hata ya kufika ile ya naombaje namba. Sometimes ninamsalimiaje kwanza, yaani nafunguaje mdomo ili nianze at least kuongea na huyu mtu, si ndio? Sasa na the easiest. Start with walinzi pale. Kama unafanya kazi ambayo unaenda kwenye majengo mengi mengi, walinzi wale ukiwasalimia, yani wasalimia ni ile kama vile nataka ni connect na huyu mtu. Sio tu ile za kwako ndani nikae, yani salimia kweli nataka ni connect na huyu mtu. Kwa hiyo always go low, anza na wale ambao ni nini? Ni rahisi. Uanze kui build hiyo culture. And then baada ya muda utajikuta inakuja automatic. Hata kama una mpango wa kuchukua contact ya huyo mtu, somehow automatically utajikuta umemsalimia vizuri. And that makes you feel good kwanza.
Yeah.
And somehow inakufanya uanze kupata confidence ya kwamba mimi naweza nikaongea na watu nini vizuri. More. Kwa number one, start with what? With watu ambao ni rahisi rahisi. Okay? Kwenye kuinitiate ile communication ili uanze kuidevelop hiyo nini hiyo skill. And then kingine, hii sasa ni straight kwenye nini ufanye ili uweze kupata ile contact, sawa? Because sometimes unaweza ukamsalimia mtu alafu ukastuck.
One of the rules, yani ukishaanzisha communication na mtu, kama unataka kuchukua namba ya simu, iende moja kwa moja mpaka umechukua namba ya simu. Usistuck. Usistuck maana yake nisimsalimie labda aenda kwako dada mzima and then nikaishia hapo. Sawa. Let's say niko kwenye mazingira ambayo tunaweza kuongea kwa muda mrefu. Umeona? Nikamsalimia au labda maybe hata lift inaweza kuwa una muda mfupi. Let's say unasafiri naye and unataka kuchukua contact yake. Nikimsalimia tu mambo dada mzima safi. Labda tunasema compliment au sio? Kwa compliment umependeza. Ah, okay. Nashukuru. Kichwani anawaza vitu vingi sana. Why huyu mtu amenisalimia ukifanyia kawaida, compliment imependeza. Ninapoendelea kumuuliza maswali, yule mtu kichwani anazidi kuweka hofu pia vile vile. Why huyu mtu anataka kufahamu vitu vyangu? And the way ukiwa unauliza swali alafu una stop, unarudi unauliza tena una stop, unamjengea yule mtu resistance kubwa, and sometimes wewe mwenyewe confidence yako itashuka kabisa, utashindwa kuomba namba ya simu kwa sababu wewe mwenyewe una feel kama vile na dig dig kwa huyo mtu, si ndio? Kwa another important thing ni ukianza ile process ya kuomba namba, go straight, unless uko kwenye mazingira ambayo unajua sasa hivi nitamsalimia tu and then process ya kuomba namba nitaifanya baadaye. Naweza nikawa nasafiri na mtu, let's say nimepanda ndege, nikaa kwenye mtu, sitataka tukae pale nisiongee kitu mpaka wakati wa kushuka ndio nimsalimie nichukue namba ya simu. Nitamsalimia za kwako nini, mwanzo naenda kazi, ah okay fine fine, okay thank you, labda nasoma kitabu changu nitaelewa. Lakini napokuja ile point ninayotaka kuomba namba ya simu pale pale, make sure umeenda nini, umeenda straight. Sasa nikisema imeenda straight maana yake nini? Cha kwanza ni vizuri ukawa una sentensi zako fulani ambazo unazitumia katika mazingira mengi, especially unapokuwa kwenye mazingira ambayo hauna muda mrefu wa kuongea na yule mtu. Unapokuwa kwenye lift, huwa una sentensi zako. Mimi na sentensi zangu ambazo nazitumia kwenye mazingira tofauti tofauti. Nikienda sehemu ambayo nahudumiwa and na feel mimi position yangu pale ninapohudumiwa, mimi niko on top ya yule mtu, then nitaongea kama mtu ambaye nipo on top of that person, na nitaomba contact kama vile mtu ambaye nipo on top of that person. And sentence yangu mimi ni moja, ni very simple, ambayo naitumia kwenye haya mazingira. Nashukuru sana kwa huduma nzuri. I think unaweza ukafit kwenye kampuni yetu. Nashukuru kwa huduma nzuri. I think unaweza ukafit kwenye kampuni yetu. Then mkono wangu unaingia mfukoni, natoa zangu business card yangu, nitakuachia, this is my business card, niandikie namba yako ya simu nitakupigia. Because unajua umeongea ki authority. Because mimi pale niko juu, kwa hiyo natakiwa niwe na niongee ki authority like that. Unaweza ukaenda mahali na mtu akakuhudumia, lakini kwa jinsi ile position ilivyo, wewe hauko juu yake mwingine, si ndio? Mpo kama mpo sawa hivi. Let's say umeenda benki and then ikabidi uende ukaonane labda na maybe head of whatever, mmekaa naye pale mkamaliza mkaongea, utakosa ile nguvu ya kusema I think unaweza kufit kwenye kampuni yetu, au sio? Because somehow umewekwa kwenye the same position. Kwa hiyo hiyo sentence ina apply vizuri sana kwenye position ambayo wewe uko juu and then yule mtu yuko chini. Again, practice. Yaani ukienda kula mtaani, yule dada aliyekuhudumia yule ambaye unasema huyu sina hata mpango naye, mfano Mungu anisamehe, sile sina mpango naye huyu, sioni ata add value gani kwenye business yangu, sioni namna gani atapata watu. Sawa, practice it. Mwambie dada, umenipa huduma nzuri kweli, wewe nahisi unaweza ukafit kwenye kampuni yetu. Unajua uko kazini hapa hatuwezi kuongea sana, chukua namba ya simu and then ufanye you practice. The more I practice, the moment unakutana na position sasa ambayo ndio inabidi utumie hiyo skill, inakuwa ni kitu ambacho umeshakifanya mara nyingi, kwa hiyo inakuwa nini? Inakuwa ni rahisi. Okay? Another sentence ambayo mimi waga naitumia hii sasa waga ni in a very few seconds. Mpanda lift naitumia sana and I know nakuwaga a bit rude sometimes, lakini nafanya because it's business. Nikipanda kwenye lift na hata kama kuna watu wengi and kuna mtu ambaye I feel like natamani nipate contact yake, nitamsalimia lazima. Na kwako mzima naitwa Enos Salema, by the way I do, kwa sababu naenda tunatoa mfano wa Thanos kwa sababu hiyo ndio napanda mara nyingi. Ni ghorofa ya pili inafika lift haraka kuliko unapoenda kupanda. Yaani kusalimia ukipiga story kidogo tu lift imeshafanya nini? Imeshafika. Kwa hiyo nikifika yani yule mtu hata simpage nafasi ya kumweza kwa dada habari, sababu mimi naitwa Enos Salema. Leo nafanya business, I like to connect with people. Sentence yangu ni nafanya business, I like to connect with people. That's the sentence I use. Nikiwa kwenye mazingira ambayo yani na sekunde za kuongea na mtu. Inawezekana upo kwenye foleni kwa bank teller pale. And umefika pale una sekunde za kuongea na yule mtu.
Upo kwa customer service benki pale wanakuhudumia, anampa form na nini, anakupatia straight like that. Yeah, Enos, business, I like to connect people. Namachia kadi yangu. Sometimes I can get the number, sometimes sipati. Kwenye lift saa ingine mbele ni get the number, na kuna watu wengine pale. And sometimes ukimwomba mtu hivyo na kuna watu wengine, unajua hata yeye anapata shida kukataa kwa sababu anaona kama ataonekana yuko very rude, si ndio?
Yeah.
And the bad part ambao waga nafanyaga ni wakati naandika namba waga nazuia. Hiyo ndio the bad part ambayo nafanya. Lakini hamna namna, sasa nitafanyaje? Otherwise nikubali kwenda naye floor ya juu zaidi. Kwa take the number, and I do that so many times, so many times. Why? Kwa sababu na sentence na kitu nimesha practice mara nyingi nyingi, kwa ninapokutana na opportunity naweza nikaitumia nini kirahisi sana. Okay? So the key thing pale uwe na sentence zako kichwani ambazo unazitumia. Alright?
Tena hizo hizo.
Kuna moja nyingine, kuna audio moja na I think nitaituma, nitaitafuta nitaipata. Video moja ambayo mimi imenisaidia sana kupata hizo sentence ambazo unaweza ukazitumia ukikutana na mama ana mtoto mdogo, sentence gani unatumia kudeal na yule mama pale, because unataka kumpata yule mama straight unaenda, by the way, you know, hapa mwanao mzuri ongea, mimi nafanya kazi na watu mama ambao wanataka work from home. Unaingiza mkono wako kama ni kwenye pochi ndani ya nyumba zako, unatoa business card. So one thing pale pia uwe na business cards and always dress smart. Smart does not mean muda wote upige koti na nini na nini. Siku hizi, especially siku hizi kwenye hii karne ya 21, hata t-shirt inaweza ikawa ni smart. Kwa hiyo wewe kuwa smart, make sure ukijiangalia hivi unaona I'm okay. Okay? But your confidence na the way voice yako ita sound ina nguvu sana. And that's why it's important to practice kuwa na hizo sentences zako ambazo nini unazitumia. Na jijengee tu culture ya kujitahidi kusmile to as many people as possible. Hata kama ofisi nyingine waga naingia kwenye lift ya tano au sita, nasema leo sichukui contact but nitawasalimia watu wote vizuri. Because nataka niwe na attitude hiyo ya kuwasalimia watu vizuri. Hey, jamani, nakuja jamani. Nasikia watu wasiposalimiana lift wale na kwama bwana. Mbona niwasalimie? Nitawasalimia watu vizuri, nikishuka nashuka, all the best guys. Naondoka zangu. Okay. And sometimes ukifanya kitu kama hicho pia you feel good. Kwamba leo sijawa parasite, leo sijanyonya. So kwamba muda wote mimi nataka kunyonya vitu, nataka kunyonya vitu kwa watu. Umeona? Kwa hiyo do that. Even watu ambao unakutana nao kweli kusalimia mtu. So sasa unaweza ukamsalimia mtu vizuri mpaka akashangaa why umenisalimia vizuri and you're not asking for anything kwangu, si ndio? Kwa hiyo face to face it's very very powerful. One big advantage ya face to face ni una uwezo wa kuchagua nani nataka nichukue contact yake.
Yeah.
Instagram huwezi kujua, Facebook huwezi kujua. Unaweza ukampigia mtu simu kwenye picha kule anaonekana yuko very. Mimi kuna mtu kabisa kabisa, I remember this day. Niweka appointment na dada mmoja na alikuja.
Kidogo ukimbie.
Nakumbuka ilikuwa Southern Sun. Kimbia uwezi. Ila one ilikuwa fupi sana. Kupita kiasi. Yani. Piga one fupi mno. Kaniambia I'm interested to join lakini I never did any follow. Kutokana na appearance yake, namna alivyovaa. Yaani kwanza pale nikawa naona aibu. Surprise sana naenda mara nyingi then watakuwa wanaona anaongea na nani?
Yeah.
You know, unasikia na mipaka. I feel bad. Another one appointment ilikuwa hapa Sinza, nini inaitwa? Ya Kigongo hotel ya Atriums. Appointment tena usiku. Saa 2 sijui saa 2 ile nimekaa pale namwelekeza prospect yule. Ai. Yaani jinsi alivyovaa nilikuwa naona aibu. Because it's social media, mtu anaweza kaa profile yake amejaza tu motivational quotes, hata hujui anafanya nani.
Yeah.
Akija ndo yes, lakini face to face una opportunity ya kuchagua nani ambaye unataka. Yaani ukienda mahali you can choose nani ambaye unataka. Kwa hiyo it's a very powerful method. Let's have the tools. Business card ukiwa nayo itakusaidia sana. You can go an extra mile kwa prospecting cards, super kabisa. There will be moments ambazo hauna business card and me sometimes waga na I remember zamani nilipanda basi kutoka Dar mpaka Moshi. Kuna dada nikawa nimemuona, yani naona huyu yule tunataka sijui nampigia yupo siti ya nyuma, yani kama few seats back. Kwa nilichofanya yani at least ili kuna wakati unafanya kitu unasema walau nijaribu kitu. Kwa wakati nashuka nikaandika tu kwenye karatasi, I want to share a business with you, hii namba yangu naomba kikaratasi tu nimekichana. Then wakati nashuka nikapiga tu nikashuka zangu. Hata sikutegemea probably akaangalia nataka kushare business with you.
Alijua umemdanganya, kushangalia pembeni.
Whatever. But I text. She never joined, but I remember clearly I remember something like I wish Yaani mtu kama unatamani hata ungeweza kuwa una contact zake skills nimezipotezea wapi, but it shows the way sometimes una catch up with something and you can network. Kwa hiyo face to face ni another method ya kutumia. And kwenye prospecting tunakuwa recommended usitumie njia moja.
Yeah.
Yaani ukitumia labda Instagram messages peke yake tu, kuna wakati tu kuna kapepo kanapita, utatuma message 20 20 20 20, unakuta kesho reply 4, yaani vitu haviendi vizuri, umeona. Lakini ukiwa na njia nyingi, kuna ambayo itakutoa pale. Kwa hiyo who do you notice it's good to go back to face to face, hiyo mimi I highly recommend. Jifunze ile skill, kwa sababu imagine utaenda kwenye events mengi, utaenda kwenye harusi, utaenda kwenye nini, you have to have the skills ya kutopitiliza. Wakati nachukua contact, nichukue contact 7, nisianze presentation, especially kwenye family events.
Yeah.
Avoid kufanya presentation kwenye family events, hata kama wanakupush, hebu tuambie, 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 ah, don't worry, uso muda wake, ukitaka tutakaa tuongee kumalizana nao, wala usiwe kwamba wamependa nini hapa.
Yeah.
Wengi wala sio kwamba wamependa, kama vile tu wanataka kuenjoy. Unfortunately inakuwa hivyo. Yaani unaweza ukaeleza pale ukashangaa watu wala hata wakusikiliza, umemaliza ama hata asijauliza swali waka hivi yule shangazi alisema, yani kama vile ulikuwa hujatoa presentation pale. Kwa hiyo have those skills za namna gani unadeal na watu namna hiyo. Okay, kwa hiyo I hope tumepata some tips.
Yeah.
Face to face is amazing. So in closing, hii cycle ambayo tunaipitia ni a very important cycle. Na kila section kwenye hiyo cycle ni muhimu na zinategemea. Kama sina malengo, sitapata courage ya kujifunza hivi vitu. Sitachukua hizo message kwa Eliza. Sitapata courage ya kusema nataka ni develop hii skill ya face to face. Au utapata kwa sababu sina malengo. And once uko vizuri kwenye kuchukua contacts, kuna watu wako vizuri kuchukua contacts. Yaani contacts wanazo nyingi, lakini recruiting iko chini. That means hizi steps zinazofuata kwenye cycle inabidi tuzifanyie kazi. Kuna watu ambao wako vizuri kurecruit, wana recruit vizuri, lakini hata siku moja haoni biashara yake ikikua kwa sababu maji yanaingia kwenye ndoo iliyotoboka. Maana wana join na quit, wana join na quit. Then cycle inapoendelea tunaendelea kujifunza hivi vitu.
Yeah.
Right? So next Tuesday hatutakuwa nayo training. Maybe we'll try to do it online. So next Tuesday tutakuwa na managers meeting. Lakini kama itakuwa online we'll tell each other. If not, then tutaipush itaenda kwa Friday. Yeah, apart from that, let me say thank you also very much for coming.
Thank you.
Bila ya kuja hii training hainogi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tuendelee kuja, hata mkija hata sisi pia tunatupa nguvu na moyo na motisha. But the most important thing kwetu sisi ni we are very patient and committed to make sure kwamba kila mtu ana grow. And we know 2020 inakaribia kuanza, and it's a year that we really really want to make sure hamna mtu ambaye tunafunga naye mwaka afu na mwakani tufunge haja-achieve position ya manager specifically, kwa sababu it's a position ambayo tunajua ina milango mikubwa sana.
And just to add one final thing, hizi training za team season, yani they're very vital.
No.
Kwa nini? Turnout is so general. Jumatatu ndio it's very important kuwepo pale. You learn a lot of things katika general building and business. Lakini it's extremely vital kuwa extremely good katika business.